Tuweze kusikia baadhi ya kauli zao.
Siasa za urithi za mwaka 2022 zinachacha kila kukicha. Baraza la wazee wa jamii ya Kikuyu tawi la Nyeri sasa wakijitosa kwenye mdahalo huo na kuonya kwamba hawajampa ridhaa yeyote kuchukua usukani kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta na kwamba ni mapema kujihusisha na mazungumzo hayo.
Nafikiria vile nimesema, sisi wasee, the Council of Elders, hatujakaa chini tukafikiria ni nani, sio Mkenya. Sisi tunataka kusema kila Mkenya ako na right ya kuongoza nchi. Bora tufikirie tukiwa Wakenya wote ni nani atakuongoza. Habari ya maagano hiyo ni ya wanasiasa.
Nimeona wengine wanasema pia tuanze hata kufanya elections za chama ya Jubilee. Hiyo yote mimi naona ya kwamba itakuja kuleta mgawanyiko mwingi katika nchi yetu, itakuja kuleta siasa mingi sana, itaongeza hali joto katika hali ya siasa ya Wakenya, na hatuko tayari kwa hayo.
Haya yanajiri wakati naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe ameibua tumbo joto miongoni mwa wandani wa naibu rais William Ruto kwamba hamna makubaliano ya kumuunga Ruto, hoja ambayo imewakera sio tu wandani wa Ruto ndani ya Jubilee bali pia kutoka vyama vingine vya siasa.
Yeye ni nani akienda kusema mimi ni vice chairman wa Jubilee na ninasema huyu hatakuwa? Kwani yeye ndiye Mungu?
Yale ambayo Mheshimiwa Murathe anayazungumza ama Murathe anayazungumza huenda yakaleta kurudisha nyuma mazungumzo ya amani kati ya Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa Wakenya. Na hilo mimi nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Murathe amekuwa ni nyongo mkalia ini. Lazima uchunge sana na mtu anaitwa Murathe na matamshi yake. Hayazungumzii tu kwa niaba ya jamii fulani katika taifa letu la Kenya, lakini analeta ugomvi na utata katika taifa letu la Kenya.
Si mara ya kwanza kwa matamshi ya Murathe kuibua utata. Mapema mwezi Julai akisema Rais Uhuru Kenyatta atasalia kwenye ulingo wa siasa baada ya muhula wake kukamilika na kuibua mdahalo wa kubadilisha katiba ili mradi nafasi ya waziri mkuu irejeshwe.
2022 nani aliambia nyinyi mtafika huko? Kwa nini tunahangaishana saa hii na siasa ati nani atakuwa rais 2022? Nani atakuwa prime minister 2022? Nani atakonga katiba kona kani ndio yake ipatikane 2022? La, tumeamua hapa sisi wote. Kwanza watu ya West Pokot County community hatutaki cha mama saa hii.
Jeff Kirui, KTN News.